Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali ndugu yangu?
Nina few observations.
Ndio.
Mi sina neno, nashukuru.
Naam.
Huko nje kuna manyunyu ya mvua hapa na pale.
Ala.
Tunashukuru tunapambana na maisha mpaka Mwenyezi Mungu atakapokutuchukua sisi.
Naam.
Kipindi chenu mna senti nyingi sana, kila mkipanua midomo yenu ni tangazo la biashara na senti, lakini bado
Naam. Ndio.
Alhamdulillah.
mshahara wenu ni 40,000.
45.
45, umekosea 45.
Oh, waliongeza
45. Tulikuja na 45
Hiyo ndio tumekuja nayo.
na usimamizi ukasemaje? Kuongeza ni baada ya aha, upo uwezekano wanaweza wakaeta kabla.
baada ya miaka 3. Lakini pia kulingana pia na uwezo wako na bidii yako.
Hilo la kwanza, wanasikiliza, nimetaka tu niwakumbushe hilo wasimamizi.
Naam. Ndio.
Pili, huyu hawezi akafanya kazi DW.
Nawezi.
Huyu hawezi. So unaelewa, huyu hawezi akafanya DW, atabaki tu hapa Nairobi.
Nimeona.
Kingine
Wajua ukishaenda mahali alafu tumika kama mfano, don't project it on others.
ya manake gumzo huwa tunaanza saa ngapi?
Na 40 ndugu yangu.
Sasa tunaenda mpaka 54. Huyu atafanya kweli DW?
Hawezi toboa.
Hawezi. Pili bwana Omanyala, wewe uliniuliza kisaikolojia yuko katika hali gani?
Naam.
Bwana
Ndio.
Unakumbuka
Naam.
bwana
kabla ya yale mashindano ya Kipkeino, na uliona kilichofanyika, he's lucky. Angekuwa mwanzo disqualified.
Kwa sababu ya niliona mwanzo wake haukuwa mzuri.
Uliona kwa mzuri.
Naam.
Hata mwaka jana pia akashiriki akamaliza nafasi ya 5.
Naam. Si mara ya kwanza. Naam.
Mengi anasemwa, hata wanasiasa kina Millie Odhiambo wamechangia.
bwana, niliona ameposti pale
Na mimi nawasihi tu wamwache kijana, maana wanazidi kumtesa na
Naam.
na kisaikolojia.
Paris ndio hii inakaribia.
Naulizaje Kauleni, hizi taarifa kwamba alikuwa yuko na yule gym instructor ni za kweli ama ni za kubandikizwa?
Naam. Nitakujibu punde tu baada ya kusikiliza kauli yake baada ya Kipkeino Classic. Tumsikilize Omanyala.
We run in different kinds of weather, so I can't say it's the weather, but I mean, we're just where we are. I mean, we have to build up towards the Olympics, 3 months into the Olympics. We are looking at the World Relays now, and then after that, we'll do a couple of races in the US, and then we'll do a couple of them again in Europe, and then into the Olympics. No time target. Life teaches you how to handle stuff, and the races humble you at some point. So and then we are approaching this season in a different way. So now we're just building up the 100 meters. What I can tell the fans is that we are approaching this season differently. I don't want to peak too early. I don't want to peak in March and then go down before August. So that's the plan that we have. So now we're just going to make sure that we correct everything as we go on.
Ukishakuwa mtu maarufu katika jamii, celeb, kuwa tayari kusemwa, kuchambwa.
Naam.
Usiposemwa basi wewe si maarufu.
Ndio.
Nitaachia hapo jawabu lako Bilimia. Kingine ni Peris Jepchirchir.
Naam.
Naam.
Ameweka rekodi, amekimbia muda wa saa 2 sekunde dakika 16 sekunde 16 na akapunguza kwa sekunde 45.
Naam.
Ilikuwa rekodi ya Mary Keitany.
Ndio.
Na huyu Jepchirchir pia ndio bingwa wa mashindano Olimpiki.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja wajua ni wild card entry. Ndio maana sisi tutakuwa na wanariadha wanne mbio za marathon, madume na kike.
Ndio. Naam. Na kike.
Maana Kipchoge ndiye bingwa mtetezi moja kwa moja.
Anaingia. Naam.
Na huku ni huyu na sio tu kwamba alipunguza ule muda kwa sekunde 45, lakini ameokota kama hamna hamna na uchuru na nini, ushatozwa Zakayo ashachukua zake, ana zake milioni 30.
Paris. Naam. Eh?
Yaani kwa muda wa saa 2 dakika 16 sekunde 16 kwa kuvunja ile rekodi 30, wataratify na mambo yao kawaida, alafu apewe.
Milioni
Yaani niliangalia zile senti pale kwangu, wale watoto wangu wako likizo.
Naam.
Nikiona mtoto amekaa hivi hivi nikimtuma, nikiona anakimbia namfukuza, nione kumbe kipaji kipo cha
Unapiga hesabu na watu wako
mpira na urusha alafu namfukuza nione kuna talanta hapa tunakalia kwa hili bomba.
Mimi pia pale kwangu nimeona Muksini weza kuwa footballer mzuri sana.
Unapepeta pepeta naye mpira.
Napepeta naye nikiona
Unaanza kuona hesabu za Mbappe kwa Kylian Mbappe kwa kila sekunde.
academy.
kwa mpigo.
Nataka kumpatia Ghost Mulee mapema.
Inabidi.
Amle
Hivyo hivyo ndivyo Mulee alivyomlea Olunga.
Yes. Yes, nataka kumpatia Ghost Mulee mapema.
Angalia Olunga anakusanya dinari kule Qatar.
Bas.
Maana 2 hours.
Imagine.
milioni 30
Alafu mimi na bili hapa 4 hours 45,000.
45,000 haijakatwa.
Wallahi bwana.
Na kuna mtu kule industrial area 15 hours.
Ndio. Wallahi 10,000.
Ushafahamu?
Wallahi bwana. Ni kweli tu, shukuru Mungu.
Na huyo mtu ambaye nazungumzia 15 hours anaweza akakimbia 42, unajua marathon ni 42 kilometers.
Ndio.
Anaweza kimbia under 1 hour, lakini hakuna mtu amemfukuza akamwambia unaweza.
Kweli.
By the way. So talanta zipo hapa sijui.
Kwa hiyo umesema tuamkeni asubuhi tukimbizane.
Kimbizane na watoto wenu na wake zenu.
Tufukuzane. Huenda ikawa tuna nguvu na tuna uwezo wa kushinda marathon.
Mnalalia talanta tu.
Wallahi vile.
Kingine ambacho pia kinazungumzwa michezoni ni VAR.
Naam.
Siku hizi hakuna kuibiana tena. Kama si VAR, Coventry jana ingekuwa imeingia finali.
Wallahi ingekuwa imepenya bwana. Lakini Coventry iliibiwa jana, ukweli useme.
Coventry na nani? Kilikuwa ni kidole gumba.
Coventry Angalia.
Ukucha wa kidole.
No, kusoma hatujui basi pia picha kuona hatuoni. Wallahi, wabillahi watallahi.
Mimi
Wameibiwa.
Waliibiwa bwana.
walipoyaregesha yale magoli matatu nikaomba wafuzu na wapambane kwenye ile fainali na wangesherekea sana, ingefurahisha kuliko United ilikuwa tu obvious.
Wafuzu waende kabisa. Wallahi bwana. Uliona jinsi Højlund alivyofunga bao la ushindi akasherekea peke yake.
Anakwenda kwa kejeli kina Anthony, unajua Anthony alikwenda kwa kejeli.
Kumbe nyuma hakuna mtu. Watu aibu, aibu, aibu.
Aibu. Coventry ingekuwa history.
Na amezungumza Sir Ratcliffe anasema kwamba mashabiki they're very impatient, lakini ukweli wa mambo ni kwamba it's a process, wakubali timu mbaya. Unajua uzuri mimi wanawaambia ukweli.
Akasema wapewe muda.
Yes.
Mwanzo alikuwa ametoka hii London Marathon.
Yes.
Akaja.
Ndio.
Alikimbia muda kama saa 4 yule mzee wetu yule.
Naam. Yes.
Kwa hiyo nafikiri, alafu the guy is not embarrassed. Ten Hag ameshangaza wengi.
Imagine, anasema kwamba no, angalia, lakini ukiangalia pia Ten Hag ana point kwa sababu zipo timu nyingi tu ambazo hazijacheza finali licha ya ubovu wake
Acceptance is always okay. It's the best way.
No, lakini nasema hivi, ukisikia kwamba semi final United walishinda Coventry, hutarudi kuangalia madaftari.
United. Amepiga finali mbili back to back.
Lakini ungesikia Coventry ilipiga Man United ungerudi.
Bwana we.
Iliniuma mimi binafsi yangu na mahaba kiasi na United, lakini 3-0, 3-3.
Lakini ni aibu. No, ni aibu. Ni aibu. Amezungumza Mourinho. Mourinho amezungumza akasema United ya sasa bado ina wachezaji zaidi ambao walitaka kuwafurusha miaka 5 6 iliyopita.
Na sasa sikiliza, kesho kama Chelsea itaipiga Arsenal itachukua nafasi ya Man U.
Ndio. Wallahi bwana.
Sasa ni tuombe waende draw mashabiki wa Man U ili Man U abaki juu ya Chelsea.
Lakini Asani, United ina shida kubwa, na shida si mkufunzi.
Wanacheza kesho,
Shida ni players.
ni wale wachezaji.
Huwezi niambia wanatolewa kinda wawili, Garnacho na Mainoo, alafu timu inapoteza ushindi wa magoli 3.
Na yayo hayo ndio ambayo yayo hayo mbio ndio yanakumba Chelsea sasa hivi.
Yes.
Nafasi walizokuwa nazo dhidi ya Man City nusu finali, alafu wanapigwa, utaulaumu mkufunzi.
Wallahi bwana, wallahi bwana. Dakika ya mwisho huwezi mlaumu mkufunzi.
Inasumbua.
Kule Uhispania ndugu yangu.
El Clasico tulikuwa hapa jana usiku.
Jana ilikuwaje? Manake Barcelona pia waliibiwa. Tuambizane ukweli. Mimi naipenda Real Madrid.
Penalti walinyimwa na ule bao lilifungwa lile, kamera ya mbele haimchukui goalkeeper kule mbele, inachukua mgongoni tu.
Goli liliingia, red card walinyimwa. Imagine bwana.
Kwa hakika.
Yaani ukiangalia aina ya investment iliyofanywa La Liga, hawana goal line technology.
Na umeenda mbali, hata gumzo hapa nyumbani watu wanahisi kama Gor Mahia pia iliibiwa na Peter Kamaku, wanasema goalkeeper hakustahili kula kadi nyekundu, hakuwa last man. Lakini uzuri Gor Mahia akaondoka na hela. Wao walikuwa ndo home team na mashabiki wengi walikuwa na Ingwe, wanasema wamekusanya karibu milioni 5.
Wallahi bwana. Oh, za getini.
Hapa nyumbani ukiambiwa milioni 5 jua zilikuwa 10.
Naulizaje? Tuna nafasi ya kuinvest katika teknolojia ya VAR hapa na katika hizi mechi zetu.
Itachukua muda, itachukua muda.
Bili umeenda mbali.
Itachukua muda.
Polisi walitifua tear gas uwanjani
Nilikuwepo mimi. Nilikuwa na mtoto hapo wa
Kwa nini?
against FIFA rules.
kike, ngoja, anaitwa Monica Nina, ni msanii pia. Mpira umeisha vizuri.
Sad.
Yaani ni gumzo tutapiga siku nyingine niliyaona uwanjani jana.
Sad.
Kuna picha umeona kitoto kidogo na babake na mamake.
Walai bwana.
Sasa watu watakujaje kuenjoy mechi kama wanaona ina tear gas kila mara?
Bwana we.
Manake wajua mastewards walianza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Tunaharibu spoti.
Sasa
Hawajalipwa.
steward wa Gor Mahia alipatikana kwa mastewards wa Ingwe.
Tuzingatie. Tuzingatie.
Sasa wakamkamua, wakamsalimu. Sasa Gor kutoka uwanjani ikazuiwa na mastewards wa FC.
AFC Leopards.
Ikawa ni purukushani entertainment. Bwana
Ni vile hatuna muda, lakini pia lile goli lililofungwa tuambizane ukweli.
Alicheza kama yeye. Yule kijana anaitwa Gatanga, MC Gatanga amesema Kwale nzima wanasikiliza.
Naam. Nilizungumza na woman rep wangu Fatuma Masito, akaniambia muna kijana wangu hapo aitwa Gatanga.
Wanasikiliza. Wewe hukujua ni upi?
Mimi namjua Gatanga, lakini sikujua kijana wa mama Fatuma Masito.
Oh, na hukujua anafanya nini hapa?
Namuonaga kwenye Bahari Elimu.
Wapi?
Anakwendaga shule, anafanya kazi.
Zilete za mama.
Hilo limekuwa Gumzo la Spoti. Vidokezo.